Ya, ni kweli kabisa unachokisema, ni kweli kabisa unachokisema kocha, lakini kikubwa vijana wao wawe na focus ya maisha. Hakuna kitu rahisi kwenye maisha, yaani hakuna kitu rahisi kwenye maisha. Kikubwa wanatakiwa wafocus na maisha yao ambayo wamepanga wafikie malengo, na wasikubali kukatishwa tamaa, wasikubali kukatishana tamaa, wawe na nidhamu, kumuomba sana Mungu, na nidhamu sio kumwamkia mtu tu shikamoo. Nidhamu, kuna nidhamu ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo wanatakiwa hilo pia walijue, walifahamu, sio waje kwa sababu wamekuona wewe mwalimu au kiongozi wa kuamkia shikamoo, hiyo ndio nidhamu? Hapana. Kikubwa wanatakiwa wawe na nidhamu ya hali ya juu ndani ya uwanja na nje ya uwanja, na kuna yale maisha ambayo ya nje, muonekano, unavovaa, unavoongea na watu wa jamii iliyokuzunguka, watu wanakuchukulieje, wanakuzungumzieje. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, ila Mungu asisahau kumuomba. Kama ni Mkristo aombe Mungu, kama ni Muislamu aombe Mungu, na huko anapoishi, kama mtu anaishi na baba na mama au anaishi na mjomba, babu, bibi, yoyote yule ambaye ni mlezi, basi ajitahidi pia kumuheshimu na ajitahidi pia kufanya yale ambayo yatamfanya hata mzazi au yule mlezi awe na moyo hata wa kumsaidia. Kwa hiyo ndio hivyo, wafikishie, waambie mimi nawapenda na tuko pamoja. Kikubwa hata mimi pia nilipotokea, nimetokea kuna changamoto hivyo hivyo, lakini changamoto zote siwezi kuzitaja. Kwa hiyo hii kazi sio rahisi kama watu wanavyoifikiria. Hii kazi bwana, inahitaji kupunguza baadhi ya vitu ili ufikie malengo. Nikisema baadhi ya vitu, wachezaji wanaelewa ukiwasikilizisha. Yaani hawawezi kufika malengo, huwezi kufikia malengo bila baadhi ya vitu kuvipunguza kwenye maisha yako. Nikisema baadhi, naweza nikazungumza labda viwili, starehe. Yaani starehe na kuhusu kupumzika. Kupumzika yani kupumzika ni kitu muhimu sana. Mchezaji anahitajika kupata masaa kuanzia 6 kwenda juu ya kupumzika usiku, na mengine ni masaa hata ya mchana. Kama anapata nafasi ya kupumzika, basi apumzike vizuri ili aweze kutengeneza mwili wake. Hicho ndio kikubwa.